Yo, what's up my beautiful people, mambo vipi? E bwana, tunasemaga TBC2 ya kijanja zaidi na kamwe hautojuta kutuchagua. E bwana, leo TBC2 tuko hapa tunapiga story na bwana Rich Mitindo. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje?
Fresh tu, umewaka.
Asante.
E bwana, si tunapenda sana ukiwa unajitambulisha mwenyewe hivi.
Mi naitwa Richard almaarufu watu wanajua Rich Mitindo. Yeah, ndo almaarufu sana hilo.
Hivi wewe ni mzaliwa wa wapi wewe?
Mi nimezaliwa Dar, lakini wazazi wangu wanatokea Mbeya na Morogoro, lakini mi nimezaliwa Dar, nimekulia hapa hapa.
Mission Town nini?
Ah, kiukweli tunajitahidi.
Alright. Rich aka tunakuita Baba P, right? Yeah, Rich, kabla haujawa Rich Mitindo tukakufahamu wa Tanzania, huko nyuma ulikuwa unapiga mishe gani bro?
Kiukweli mimi nilikuwa, yani hii biashara yangu ndo imenikuza. Kabla ya hapo nilikuwa nauza nguo mtaani, yani kwamba ile na buy na yani nanunua na kuuza, nanunua na kuuza. 2011, kama miaka sijui 10 nyuma, yani sasa hivi ni 2022, eh?
Yeah.
Yani kama miaka 11 hivi nyuma. Yani kuna sehemu nilikuwa nauza madukani. Kuna brother mmoja akanikubali akasema una choice tufanye biashara between mimi na wewe. Ndo na hii safari yangu hapo ilipoanzia rasmi kwenye maduka. Akaniambia tunasema tunaenda kuchagua nguo then tunaziweka dukani. Na mimi pia nikapata experience pale pale ofisini kwa huyo brother. Kawa naangalia anachofanya, the way faida anayopata. Kwa hiyo mimi niko na gain, kwa maana na gain kitu napata, yani mfano kinunua nguo kumbe mimi nauza kwa hasara, eh. Alafu mimi nilikuwa nauza lakini kwa hasara, lakini sio kwa hasara hiyo, kidogo nilikuwa napata. Lakini yeye alinifumbua zaidi na zaidi, naweza nikasema.
Na mwenzako vipi sasa hivi, naye amekuwa kibiashara kama wewe ama sasa hivi kidogo umempita kidogo?
Naweza nikasema kwa sababu tunashirikiana kwa kila hali. Yaani napopata mimi amepata yeye, anapopata yeye amepata mimi. Sababu sisi ni kitu kimoja. The way sipendi mwenzangu aanguke na mwenzangu hapendi mimi nianguke. Kwa hiyo tunakuwa makini sana kwenye kushauriana kila jambo. Naweza nikamwambia sikiliza, huu yani hapa tunapoelekea sipo, tufanye kitu kingine tupate zaidi na zaidi, tuangalie, sababu sisi watoto wa kimaskini hatukurupuki kwenye kufanya maamuzi. Mimi naambiaga mapi hata kuanzisha biashara tuangalie impact yake, sio kisa tuna majina kitu kitaenda. Hapana, mtu aangalie mtu ana jina ndo anunue kitu. Je, kinamsaidia iko kitu anachotaka kununua? Tulikuwa Dubai, nikamwambia Mapi, tuko Dubai hapa, mimi nanunua vitambaa kwa ajili ya kushona mimi, fikiria kitu cha kufanya. Akaniambia nakusikiliza wewe Baba P. Nikamwambia sikiliza, Dubai hapa kuna mashuka mengi, vitu vingi, tuplani, watu wanapenda kulala sehemu nzuri, basi tununue mashuka tupelekee. Kweli tukafanya tukanunua mashuka tumewaletea da hapa, watu wameyapenda. Yani tunafikiria kwa mbali zaidi, hatufikirii kitu kisa tuna kipato kidogo yani tukurupuke kufanya jambo. Kiukweli hapana, sisi tunaangalia sana, tunaogopa kufeli kwenye maisha yetu.
Ala, kumbe. E bwana, we na Mama P mnashirikiana sana eh?
Yeah, sana sana.
Sasa hivi mmedate mna miaka mingapi sasa tokea mmeanza kudate na mpaka familia mmeanzisha?
Kudate serious kabisa tumeanza 2019, 20, 21, mitatu sasa hivi.
Wow, miaka 3 mpaka sasa hivi mna familia. Vipi tutegemee kula ubwabwa lini?
Mi mwezi wa 11, hii sio siri, naweka bayana kabisa, naweka wazi. Mwezi wa 11 natarajia kuoa, sababu mbona umeshuka hiyo? So surprise, naweza nikasema yani ni kitu naweka wazi. Na sasa hivi nishaweka watu kwenye magrupu kwa ajili ya kunichangia kidogo. Sio kwamba hatuna uwezo, lakini unajua harusi kila mtu anahitaji ashiriki. Sasa tukasema basi tuwekee watu hata wachange change ili tufanikishe hili jambo, sababu hata sisi wenyewe tunaweza tukaenda kanisani tukafunga tu ndoa, lakini watu wanaomba washuhudie ndoa yetu.
Exclusive na wapa TBC2.
Watu wa Wewe. Alright, Rich. Kwa hiyo mwezi wa 11 kwenye tarehe ngapi tutegemee mambo ya mpunga? Jamani, sijui mnayasikia haya. Watu wananong'ona sana huko nje. Si unajua tena Wabantu?
Kiukweli mwezi wa 11 mwanzoni mimi sio bachelor tena. Naenda kuoa. Watu, minong'ono ya watu mimi haiwezi kunipoteza kwamba hivi na hivi, no. Mimi naangalia kitu ambacho kinanifaa. Mimi si mtu hawezi kuniendesha tu kwa maneno yake. Mimi nina misimamo yangu na misingi yangu. Unachoniambia na siwezi kukataa unachoambiwa. Nakisikiliza na kiongezea na akili zangu. Maneno ni mengi na mimi nayasikia, sio kwamba siyasikii. Lakini nayachuja. Ndio maana hata kwenye wanawake wanaopika kuna vitu nao wanachuja, vibovu wanaviweka pembeni, vizima ndo wanaviandaa kwenye vitu vya maakul. Ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida unapoletewa kitu inabidi ukichuje, then ndo ufanye maamuzi. So kila kitu unakataa. Hutakiwi kukataa ushauri wa mtu yoyote. Sababu watu ndo wanaona sana kushinda sisi ambao tuko ndani. Ndo kama kwenye mpira, mtu alikuwa nje ndo anaona zaidi kuliko wewe ulikuwa ndani. Lakini ule wa nje ukimwambia njoo ufanye hii hawezi. Kwa sisi tunapokea sana maoni ya watu kiukweli, lakini pia tunayachuja. Sio kila tunaloletewa tunalifanya.
Kwenye mahusiano yenu itakuwa mnapitia sana vizingiti vizingiti vya hapa na pale. Na kuna kipindi hapa ilisikika ulimchiti yule, eh?
Kiukweli hayo ni maneno watu kusema kwamba nimemchiti Mama P. Mimi Mama P mwenye shahidi, kwa sababu waliotengeneza hizo story wao wenyewe kwanza walikuchokosea kitu kimoja. Walimshirikisha yeye mwenyewe kwamba mimi nimemchiti mpenzi wangu. Sawa, nimemchiti. Lakini walivyotengeneza ile story wasema Mama P kaja kunifumania. Unaona, kwa hiyo ile story wao wenyewe ndio wameiharibu. Yaani wangeitunga vizuri, kwa sababu mimi naamini hizo story wametunga watu ambao wasitupenda. Wewe, yani mimi sio Mungu, I mean sorry, yani mimi sio binadamu wa kwanza kuchukiwa, sio binadamu wa kwanza kupendwa. Na sio kila watu, sio watu wote watupende. Watu wengine wanastahili pia kutuchukia. Sababu Mungu ameweka hivyo vitu, kila binadamu, sio lazima, mitume wenyewe wamechukiwa, isitoshe sisi. Kwa hizo story watu wametengeneza kwamba mimi nimemchiti mke wangu ili yule mwanamke aliact. Sasa chokosea ni hicho. Hata kingine wanachokosea, usitengezee picha mbaya kwa jamii. Si kuna watu wanatuangalia kama kioo, wanaposikia vitu vibaya inawaumiza. Anasema, mimi namwangalia yule, napenda mahusiano yao, kwa nini inakuwa hivi? Yaani kwanza wanitengenezea picha mbaya mimi. Kuna watu wanapenda mimi ninavyokuwa na Jackie. Kwa hiyo ukimdisappoint mtu wa nje, mtu wa ndani yule mimi nishamdhibiti. Hawawezi. Yaani ngumu sana mimi nawaambia. Lakini watu wa nje ambao wanatuangalia mnawa disappoint sana. Sababu nilipata message nyingi sana. Kwa nini unafanyia hivyo Rich? Kwa nini imekuwa hivyo? Sasa siwezi kumuelezea kila mtu, unajua zile. Lakini kupitia TBC2 nimepata wasaa kuelezea, naelezea. Zile story ni za uongo jamani. Na mkae mkijua sio watu wote wanatupenda na sio watu wote wanaotuchukia. Kwa hiyo wanaotupenda endeleeni kutupenda. Kuna watu wanatupenda hata uwaambie nini hawawezi kukubali. Anasema huu ni uongo. Wanaotuchukia ndio wanazidi kuweka chuki. Lakini sawa, sio mbaya ukituchukia, kwa sababu mlima wenyewe wanakuambia mlima unauona kuupanda kama wewe ni dhaifu huwezi. Lakini kama una nia utaupanda tu. Nikiwa na maana kwamba wale wanaotuchukia waendelee kutuchukia, kwa sababu kaa karibu na sisi ni kama ule mlima ambao watazidi kuchoka. Inabidi uwe na akili nyingi sana kunielewa.
Okay, Baba P, unajua Rich, tunavyojua kwamba mke wako Mama P ni ana status kubwa sana, sio? Vipi DM sio nyingi na hizo hazikuchoshi ubongo, yani ile watu watupi mawe sana. Wewe unaamini kwamba uko peke yako kweli Rich?
Kiukweli mimi naweza nikamwamini mke wangu kwamba niko peke yangu. Kwa nini? Mimi nakumbuka akati naambiwa time yako kuoa ishafika miaka 3 nyuma, kwa nini unachelewesha? Nilikuwa na choose yupi ambaye atanifaa. Cha kwanza nilikuwa natafuta mwanamke ambaye kashapita miamko yote, mwanamke ambaye hawezi kudanganywa kwa gari, Yaani labda mwanaume ana gari vya katamani. Mwanamke hawezi kudanganywa kwa simu mpya. Mwanamke hawezi kudanganywa yani kwa vitu vya kusikia kwamba mtu fulani hivi na hivi. Mimi ndo nilikuwa natafuta mwanamke ambaye kashapitia hivyo vitu.
Ah, okay. So uko kwa ndo mnavyoanzaanzaga relation pale miaka hiyo mitatu ya nyuma. Harmonize alikuwa labda ile hawakumbukani ile penzi, unajua tena eh? Penzi la zamani aliishagi bwana.
No, naweza kusema kwamba pili imeisha. Kwa nini? Sababu yeye yani alikuwa kuwa na maisha yake. Mimi wakati ndo nakutana naye kwa mara nyingine tena. Nakumbuka nilikuwa nimetoka China, nikamwona tu Mapi yupo, maskini ya Mungu. Yani she's single alikuwa. Sasa tumerudiana, yeye mwenyewe alikuwa ananisoma, yani kwamba huyu yukoje na mimi namsoma huyu yukoje. Siku tumekaa, mimi yani sikumwaza huyo mtu, labda nikawaza watu wengine. Sababu huyo mtu kashaachana naye, yani wako separate, kila mtu na michongo yake. Sasa mimi nilikuwa nawaza watu wengine, nikasema mtu umemkuta tu single, kuna watu wanamsumbua. Kweli na kuna watu walikuwa wanamsumbua. Mimi mkuta yule dada watu zaidi ya 15 wanamsumbua, yeye mwenyewe anachuja.
We.
Yaani kuna stage mwenyewe ashafika kwamba inabidi nitafute mtu ambaye ana focus na maisha, hayupo na mimi kwa ajili ya kunitamani, hayupo na mimi kwa ajili mimi ni nani. Yaani kwenye maisha inabidi mtu utambue hivyo. Usiwe na mtu kwa ajili yeye ni nani. Usiwe na mtu kwa ajili ya kitu, kuwa na mtu kwa ajili ya utu yani. Unajua binadamu tunakosa utu kwa ajili ya kitu na sio jambo zuri. Sasa Mapi yani kikweli mwenyewe kwa ananichunguza yani kwa akili yake.
Ndakindaki ile.
Rich yukoje? Na mimi mwenyewe nilikuwa namchunguza huyu yukoje. Sababu Mapi yani she is a star, you know.
Alright, Rich, hivi unajua kwamba penzi lako wewe na Wolper linafananishwa sana na penzi la Priyanka na Jonas? Sijui unajua hilo?
Hata wengi wananiambia.
Okay. Sasa unawaambia nini wale mashabiki zako au mashabiki wa mke wako kwamba wewe na Wolper mmepishana hivi miaka mingapi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka hata minne izidi. I swear na
Unatupiga bwana na kitu kizito.
I swear kwa sababu Mapi kaniacha miaka 2.5. Hii iko wazi. Sema mimi tu najitunza ndio maana naonekana na mdogo mdogo, lakini ni kujitunza tu.
So wewe mwaka gani Rich?
Kwa kuniangalia wewe si mwaka gani? Naweza kukuonyesha kitambulisho. Mimi sio muoga kusema miaka yangu iko wazi. Naweza kukuonyesha na nani hapo. Leseni yangu kila kitu kipo hapo. Naweza kukuonyesha, lakini miaka it doesn't matter kwamba uwe kwenye mahusiano sio kwenye mahusiano. Yaani sio kigezo kiamba cha kupima uwe naye usiwe naye. Mimi naamini upendo ni kuridhiana. Kwamba mtu, yani upendo upimi kwa miaka. Kwamba wewe una miaka fulani, wewe una miaka fulani, hamwezi kupendana. Sio kweli. Kuna watu mfano miaka ya nyuma kwa kina Mtume. Mtume alimuoa Bi Khadija, samani naingia kwenye dini lakini kuelimishana tu, si ndio? Mtume alimuoa Bi Khadija. Bi Khadija alimzidi Mtume miaka mingi tu, lakini walifanya vitu vingi sana. Mfano, Bi Khadija alikuwa na kipato kikubwa, Mtume hana kipato. Lakini kupitia kipato cha Bi Khadija Mtume alifanya vitu vingi, akamwezesha yule mwanamke tena kuwa zaidi ya pale alipo kuwepo. Sasa kama upendo ungepimwa kwa umri, Mtume asingemshawishi Bi Khadija yani kuwa vile alivyokuwa. Sababu ndo anasema upendo haupimwi kwa umri, bali upendo unapimwa kwa nyie mlivyoridhiana na kufika sehemu mnayohitaji. Yeah.
Hapa juzi kati imetokea issue, sio juzi kati, jana tu kama sio juzi. Mwigizaji mkubwa sana Kajala amevalishwa pete, right? Tulitegemea kama mwigizaji mke wako kama mwigizaji mwenzake yule walioanza mambo ya tasnia hizi za Bongo Movie pamoja, tulitegemea kumuona Mama P walau kutoa hata support kawili katatu kwa sababu ni mwenzake, shosti yake wa muda mrefu. Wewe unalizungumzaje? Mama P alikuwa kwenye majukumu eh? Au wewe ulimbana kidogo?
Kiukweli Mama pia alialikwa. Yaani sio alialikwa kwa sababu akialikwa yeye nimealikwa mimi.
Na Mama P alikuwa Uturuki. Yaani nakuonyesha picha sasa tunaenda kuwasiliana baadaye, naenda kumpokea airport. Alikuwa Uturuki na kusupport na amependa kilichotokea hadi akapost. Yeah, kutokana na biashara zake. Mungu amsaidie mke wangu alipo, afanye kilichompeleka kule na arudi salama, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu atarudi salama. Na sasa hivi yuko kwenye ndege, saa 11 anaingia, naenda kumpokea, na kwamba ana kinyongo na kamsupport na kawaposti mara mbili kwamba yeye yuko okay, na Kajala akamfurahia na message akamtumia.
We.
Na sisi tukampa hongera Kajala, hongera kwa sababu
Harmonize mkampa pia hongera.
ukimpa nani Kajala hongera, sasa umempa pongezi Amu. Ah, it's fine. Kwa hiyo wawe happy na maisha yao walokusudia liwe, tunawaombea sana.
So Rich, wewe ishawahi kukutokea kwamba mke wako si mwigizaji, right? Yeah. Haijawahi kutokea kuna vitu anavifanya unaona kabisa hii ni drama, hapa ananifanyia drama?
No, kwenye maisha ya kila siku drama hazikosi. Mfano hata mtoto mdogo anaweza ukashika soda akaililia, ukampa kidogo kalizika. Ile nani drama. Maisha ya kawaida, mpenzi wangu pia anapenda kuni challenge. Mfano labda niko sehemu akaleta tu drama tu. Yaani unajua drama ni mtu asielewe. Yaani ni vituko tu, yani ili mradi tu. Yaani unaona zile naweza nikaenda sehemu nikamwita Mama P. Usiniite Mama P, niite baby. Unajua zile the drama vitu kama hivyo tunavyozungumzia.
Yani mimi nayoongelea mimi drama naoisemea mimi ni ile labda mmekwazana, right?
Yeah.
Anakuja kukuomba msamaha lakini unaona msamaha kinafiki.
No, mimi nachoamini kwamba kwenye maisha kukoseana kupo. Yaani Waswahili wanakuambia hata vikombe vinagongana, isitoshe sisi binadamu kukwaruzana kupo, hamna mkamilifu. Ndio maana yani mtu anapokukosea, anapokuomba msamaha, msamehe, hata kama ameomba kinafiki, msamehe. Mfano hatuijui kesho yetu. Mimi kiukweli watu wote wangekuwa na moyo kama wangu tungelala milango wazi. Sababu mimi moyo wangu ni mweupe sana. Mimi sipendi kukoseana na mtu yoyote kwenye hii dunia. Sababu najua tunapita. Ndio maana mtu yoyote akinitukana mimi, akinisema vibaya, mimi nabaki, watu wanaonijua wanajua kabisa mimi nabaki nacheka na furahi, naendelea na maisha yangu. Siwezi kuweka kinyongo na mtu sababu najua hii dunia sio yangu. Tunapita. Mimi nakuaga hata ukinitusi, ukinisema vibaya nakuaga nacheka tu. Naona vya nini mimi? Bwana nikae kimya, niendelee na maisha yangu. Siwezi kuweka vinyongo sababu dunia hii sio yetu. Ndio maana hata mimi mke wangu ananijua kabisa. Anajua nimemkosea huyu. Baba P, samahani bwana, tuendelee na maisha yetu. Sababu hakuna aliye mkamilifu. Binadamu tumeumbwa kukosea na tumeumbwa kusameheana. Ndio maana mimi nasali sana kiukweli. So nafikiri naenda kanisani kila Jumapili. Tunaombaga ile, kuna sala inasema Baba yetu uliye mbinguni, tusamee makosa yetu tunayokosa na tunawakosea. Mungu naye akaweka mstari kwamba samee 7 mara 70. Mimi ni nani nisisamee? Mungu mwenyewe anasamee. Kwa nini mimi nisisamee? Yeah, vitu viko hivyo. Kwa hiyo hata nakusihi mtu kukosea msamee, lakini kwenye kusamee unabidi ujifunze kitu kimoja. Mtu amekukwaza, anajua kabisa amekuja kuomba msamaha. Msamaha unaonekana huo kumaanisha huo kureact. Yaani huyo ana act. Sasa kama huyo ana act, anapoomba msamaha, anapokuomba msamaha, msamehe, lakini mpe distance.
Kabla tukitoa mambo Mama P huku, mwanamke gani ambaye ulikuwa unamcrush sana yani hapa TZ?
Hapa TZ Mama P.
Halo, huyo anatupiga na vitu vizito. Lakini Mama P si umesema tu ni ile kama destiny tu imetokea, mmekutana ndo Mungu alipanga. Lakini nyuma kuna kale kama mwanamke fulani hivi ukiangalia ka superstar fulani unasema dada huyu nikimpata yani hapa inakuwa magoli.
Kiukweli yani kila ndoto inapaswa itimizwe. Na ukiwa unalala ukiota kitu, amka ukakifanyie kazi. Yaani ndoto zako zisiishie kitandani tu pale unapolala. Unabidi uzipiganie kweli kweli ili ufike unapopataka. Mimi Kuwa na Mama P yani ni naweza nikasema ni ndoto yangu na namshukuru Mungu, my dream now imekuwa kweli. Kwa hiyo she is my crush, na naye anajua ukitoa mapenzi pia ni mshikaji wangu sana. Namshukuru Mungu iko. Mimi nilimwomba Mungu kwamba nipe rafiki ambaye pia atakuwa ni mke wangu, kwamba naweza nikamwambia kitu chochote na ninaweza nikafanya kitu chochote, nisimunie aibu kwa chochote kile. Ya kiukweli TBC2 ya kijanja zaidi, na nina imani kupitia kipindi nitapata mashabiki wapya. Jamani, msupport kazi zangu, msupport kazi za mpenzi wangu, sababu sisi ndo tunategemea hivyo vitu. Kwa hiyo please please, ili muendelee kutuona, mnabidi mtusupport. Kwa hiyo chao, TBC ya kijanja zaidi.
E bwana, huyo alikuwa Rich Mitindo na mimi hapa mtangazaji wako Lulu Gabriel. Tulikuwa hapa. Usiache tu kututizama kupitia kingamuzi chako cha Star Times dishi namba 446, lakini kwa wale watazamaji wa Continental unatupata kupitia namba 10, antena namba 102, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, wanaandika @TBC2online. Mambo yote yapo humo. Jimwae mwae, piga matashtiti, angalia vitu vizito kama hivi. Leo tuko na Rich Mitindo, kesho unajua tutakuletea nani?